Niwaombe sasa wote mlioko hapa, ndugu zangu, ni jambo kubwa kabisa, mimi nawapenda sana, na niwaombe tupendaneni sana wana Mbogwe, tushirikianeni kwa kila jambo. Mimi mwenyewe ninayeongea hapa ni mlemavu mtarajiwa. Ukimwona mtu anamcheka mlemavu, huyo hatoshi, kwa sababu wapo watu waliozaliwa wakiwa wazima, lakini baadaye wakapata nini? Ulemavu. Kwa hiyo ulemavu ni jambo la kawaida sana, na nitumie fursa hii ndugu zangu kuwaomba walemavu wote ambao hawajaja hapa, mkawasalimie huko nyumbani, waambieni mnasalimiwa na Nicodemus Henry Maganga. Na mimi napenda niseme kwenu, mimi ni sauti yenu, na nimeamua kuwaleta viongozi hawa wa kitaifa. Sio kwamba nimewaleta kuja tu waje kutembea Mbogwe. Ninapokuwa nazungumza kule bungeni, wafahamu kwamba Mbogwe tuna watu wengi wenye ulemavu. Serikali kuu huwa kuna bajeti ambazo tunazipanga ili zije kwenu watu wenye ulemavu, na nimekuwa nikilalamika nikilia kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo, leo kwa vile na mwanasheria mkuu wa walemavu yuko hapa, nina imani nikirudi bungeni mwezi wa 9 tutaenda kuelewana vizuri ili kusudi waweze kutuongezea bajeti kwenye wilaya hii ya Mbogwe ili mikopo iwe inatuenea. Lakini nikupongeze mgeni rasmi, pamoja na kukupongeza, nitumie nafasi yangu ya kibunge kwa sababu mbunge ni msimamizi wa kuwasimamia watumishi wa serikali. Ni kweli nakubaliana na ninyi, wapo wengine hawarudishi mikopo, lakini wapo wengine waaminifu, wakipata hii mikopo watarudisha, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo msikatishwe tamaa na wale ambao hawakurudisha mikopo, mkaona kwamba Mbogwe ni matapeli, hatuwezi kuwapa mikopo. Kwa hiyo nikuombe mgeni rasmi, hawa ambao hawajapata mikopo, nitakaa mimi pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Mbogwe. Najua tuna bilioni 1 na kitu iko halmashauri pale. Katengenezeni nyie vikundi na wale mlio na biashara, andikeni maombi ya kuomba hiyo mikopo. Mimi imani yangu inanituma kwamba wapo wengine walio wengi ni waaminifu, wachache tu wale ambao sio waaminifu, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo ni vyema kila mmoja hii keki inayotolewa na Mheshimiwa Rais pamoja na kodi za wananchi, kila mtu imfikie. Hilo mimi nitalisimamia usiku na mchana. Lakini nikupongeze mwenyekiti wa walemavu Tanzania, na nikuombe sana, japokuwa hajaja waziri, nina imani message sendi kupitia waandishi wa habari pamoja na Mheshimiwa Rais, taarifa zitamfikia mapema. Kwa hiyo ombi langu atusaidie Mbogwe. Lakini mzee baba mwanasheria, mimi nimekubali ombi lako kwamba tutapanga mimi na wewe siku moja ili tupate wanasheria wengine humu wa kwenda wanawaelimisha walemavu walioko kwenye kata na vijiji ili kusudi waweze kutambua haki zao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.